Jana sio Kiptum, Mombasa. Kipsang. Kipsang tunakuombea kila laheri. Kifo ni ya kawaida. Na pia nani hakuenda matanga? Kipchoge. Kipchoge hatujui ulikosana na Kiptum ama ni wewe ulitoa hiyo sadaka. Hatujai watu wametoka Uganda, Ethiopia, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan, South North wamekuja hapa Kenya kuomboleza kwa sababu ni mkimbiaji mwenzao. Wakimbiaji wote walikuwa pale, wewe peke yako ndio hukuenda. Ulikuwa busy aina gani? Na wewe ndio unajigamba kwa mtandao ati ulikuwa menda. Menda, menda mathiata, menda stupid. Menda vitu gani? Wewe ndio sasa ulitoa Kiptum. Na kondomu, wewe ndio ulitoa Kiptum sadaka. Ndio maana ulifufua nyoka kwa kaburi yake. Nataka niambie government ya Kenya, hizi vitu juzi mmeona ati watu wanachungulia macho moja unapewa sijui 6,000. Hata hapa Jacaranda nimeona kuna watu wanasema ati walifanyiwa hiyo kitu wanapewanga pesa. Nyinyi kuleni jasho yenu. Kuleni jasho yenu. Mimi nawaambia kuleni jasho yenu. Hii mambo Ruto anawaambia atufanyeni hivi mfanye hivi. Sasa hivi mnaona anasema unalipa NHIF miezi 6 kama ifanyi kazi, mwezi wa 6 ndio inafanya kazi. Unajua lengo lake ni nini? Raila aliwaambia mkasema Raila ni Freemason. Ni sasa hii government na ya Uhurukenyatta ni nani wamemaintain kuwa Freemason? Ni nani? Uko na evidence? Utalala ndani. Unajua Ruto ukiongea mbaya na kutumia DCI. Uko tayari? Uko tayari? Huyu ndiye amesema, sio mimi. Thank you very much.